Gavana wa Meru Kawira Mwangaza itajulikana hiyo kesho baada ya kamati spesheli iliyosikiza kesi hiyo kumaliza vikao vyake hapo jana baada ya kusikiza bunge la kaunti sawia na gavana huyo. Ian Keitani na taarifa zaidi.
Baada ya kubanduliwa kutoka afisini na bunge la kaunti, kesi ya kubanduliwa kwa gavana Kawira Mwangaza ilifikishwa kwenye bunge la seneti ilivyoashiriwa kisheria.
I will go ahead and extend olive branch to the MCAs. I've not done it once, but I will again and again invite them so that we can sit together as leaders. If the issue is ward fund, they fast track and see that there is a legal framework for us to have the fund increased so that they will be satisfied.
Kamati hiyo inayoongozwa na seneta wa Kakamega Boni Khalwale, baada ya kusikiza upande zote mbili, ilikamilisha vikao vyake rasmi alfajiri hii leo, gavana huyo akijitetea mbele ya kamati hiyo. Gavana Mwangaza alikanusha madai yote yaliyowasilishwa dhidi yake na bunge hilo la kaunti, akidai kwamba tofauti hizo zilizuka kutokana na ugavi wa fedha za kaunti walizotaka ziwasilishwe kwa njia isiyokuwa halali.
Why have you refused to release the ward fund to the MCAs of Meru?
I have not refused to release the ward fund. I made a budget which was from the previous regime, which underallocated not ward fund, but 10 million equalization fund to every ward. And I thought it was prudent for us to continue with that one, which MCAs insisted that it was very little because the first governor had given them 25 million, the second governor 20 million, and they wondered why I had only to surrender 10 million.
Huku gavana Mwangaza akidaiwa kumwajiri mumeo kinyume na sheria, gavana huyo sawia na mkuu wa wafanyikazi walikana madai hayo, wakidai kuwa shughuli za kitengo anachoongoza mumeo Mwangaza akifadhiliwi na serikali ya kaunti.
Have you come across any letter of appointment touching on the appointment of the first gentleman?
No.
Has the first gentleman given any instructions that you are aware of in respect of any functions within the county?
No.
He is not in the payroll.
Yes, he is not in the payroll.
Baada ya kamati hiyo kumaliza vikao vyake, shughuli za kuandika ripoti maalum inaendelea hii leo kabla ya kuwasilishwa mbele ya kikao spesheli cha bunge kitakachoamua iwapo gavana Mwangaza atasalia afisini ama atabanduliwa.
Honorable Senator, I always don't intend to run them in a parallel way. When we go for any development meeting, obviously we give people mic to say their problems and also address some of the issues that are raised in my meetings. Necessarily are not meant to be. The problems are not meant to be solved by the county government of Meru. That's where now I chip in as the Okolea director. A good example, if a mama comes on board to a meeting and begs that she needs a cow, and in Meru County government, we don't have such a program. That's where I chip in and donate a cow. And I don't think, Senator, by doing charitable work or even assisting people that come to my meetings, even if the meetings are official, is a gross misconduct.
Ian Keitani, Look Up TV.